Wakazi kutoka maeneo bunge tofauti kaunti ya Kiambu wamenufaika kwa mbolea, parachichi na miche ya machungwa kutoka kwa Wizara ya Kilimo ya kaunti hiyo. Lengo kuu la ruzuku hizo ni kuinua jamii na kuiwezesha kiuchumi. Idara ya Kilimo pia ilisambaza vifaranga vya kienyeji vilivyoboreshwa kwa wanawake 1000 katika eneo la Kabete, huko waliolengwa wakiandaliwa kuwa wasambazaji wa mayai ya mpango wa lishe shuleni kwenye shule za chekechea kaunti hiyo, ambapo watoto hupewa mayai matatu ya kuchemshwa kwa wiki. Gavana Kimani Wamatangi amesambaza nguruwe bila malipo kwa vikundi vya wanaume wakiwemo vijana katika kaunti ndogo za Muguga, Nyathuna, Gitaru, Kabete, Uthiru, Limuru ya Kati, Limuru Mashariki na wadi za Ngesha Tigoni.
Njui kutoka Nyathuna, na hii fertilizer na hii miti, mimi ni farmer. Sasa itanisaidia, sitauza, nitaweka kwa shamba yangu na miti bado nitapanda kwa shamba yangu.
Matunda tumepata ya avocado, na kusema ukweli, gavana amesaidia watu juu ametoka mbali eneo mingi sana, na hii ni kuonyeshana kama kungekuwa hivyo kitambo watu wangekuwa wameendelea.
Hii ni mpango yenye gavana aliahidi kwa manifesto yake na tukaiweka kwa CIDP, na lengo kubwa ni vijana waache kukaa kwa mitaa kama hawana jambo la kufanya. Tunataka kuwainua hata wao wapate kitu ya kuweka kwa mfuko, wapate chakula, waweze kujisaidia, watoke kwa pombe.